Nimeona timu imeweza kubadilika, timu inacheza vizuri tofauti na mwaka jana, ijapokuwa mwaka jana tuliweza kufika fainali za shirikisho na timu hii hii ambaye alikuwa anafundisha Nabi na leo anafundisha Master Gamondi, lakini unyumbulifu ule umeshaanza kuonekana kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukisema namba 2 au ukisema line up ya beki, moja kwa moja unalenga beki ambao wanaujua mpira, wanaocheza nafasi za beki. Lakini ukisema midfield unajua kabisa bwana, hizi midfield ndio zinazocheza mpira. Lakini nafasi pia ya striker ndo kama unavyoona, na akiingia winga ndo namna hiyo. Ndio.
Mbio za ubingwa sasa.
Naam.
Tayari mnahitaji kutawadha kuwa bingwa.
Sioni mtu wa kuweza kutusimamisha hata iweje. Ndio maana tunalazimisha sana kuweza kufanya hii ratiba iwe fupi. Unajua mechi kama hizi mara nyingi sana uliona mechi yetu iliweza kuahirishwa ya JKT ile, lakini tukasema tunataka tucheze hata kesho kwa sababu tunataka tuweze kumaliza ligi mapema na tuweze kufanya lile jambo ambalo lilikuwa linatakiwa. Unajua ligi sasa hivi imeshaenda mwishoni kabisa. Tumebakisha mechi zisizopungua 7, lakini ndani ya mechi zile 7 sisi za kwetu mechi zimebakia tu ni 2. Tunaenda kutangaza ubingwa tukiwa na mechi mkononi 5. Ina maana kuna uwezekano wa kuachia nafasi timu zingine ziweze kufanya usajili kwa sababu bingwa atakuwa amejulikana. Hilo ndo tunaowarahisishia TFF kwamba ligi iishe mapema. Haiishi kwa ratiba, ila inaisha kwa sababu bingwa anakuwa ameshajulikana. Kwa hiyo watu wanawekeza nguvu kwenye upande wa usajili.
Kwa hiyo maana yake Yanga anatakiwa achukue ubingwa ili watu waachane na habari za ligi waingie kwenye usajili.
Ndio maana unaona timu hiyo ya kwanza kabisa kuforce kwamba ratiba ya ligi kuu isisimame au ratiba ya Federation naye pia isisimame. Tucheze baki tubaki, ajulikane bingwa mapema ili tuweze kuwapa nafasi ratiba za kafu na za FIFA pia. Hizi ratiba zetu huwa hazina ushirikiano na klabu zetu. Yaani TFF huwa wanatumia ratiba yetu kwenye ligi mara nyingi sana huwa ni ndefu, alafu tunaweza tukawa tunajipotezea. Ikija kutoka ratiba ya kafu ambayo inashiriki champion na pia inashiriki shirikisho, unakuta sisi bado tuko wa mwisho na maandalizi yanakuwa mabovu. Sasa mwaka huu tutaenda kuwaonyesha kwamba tunahitaji ratiba hii tuiendeshe sisi, na kweli tunaendesha sisi. Zikibakia mechi 5 tutakuwa tumechukua ubingwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akawekeza nguvu tena kwenye ligi kuu au kwenye Azam Federation, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshachukua huo ubingwa na anajulikana bingwa nani. Kwa hiyo timu zote zitaenda kuwekeza nguvu kwenye upande wa kusajili na ratiba itakuwa imeisha, ijapokuwa kutakuwa na mechi 5. Waje wasije, sisi tutakuwa tumabingwa.
Maoni yako ama neno lako kuhusiana na mashindano ya Muungano ambayo leo ndio fainali yake.
Yale yapo kiserikali zaidi, kiserikali zaidi, lakini ukiingia kwenye taasisi za michezo ambazo sisi ndo tunahusika, hamna upinzani pale wala hamna kombe. Wale wameenda kuzurura tu watarudi, lakini issue ni hapa. Ukichukua Mapinduzi au ukichukua Ngao ya Hisani, unaenda wapi na unafanya nini? Unaona, ndio maana wale walioenda wote maluza waliopoteza ina maana wameitwa. Wewe angalia timu zote zilizoenda kule, wale ambao hawana umuhimu wa kuwakilisha taifa. Kwa hiyo ina maana wakisharudi hamna kitu chochote tuseme kwamba tumeweza tukadauti nini. Hapana, lile kombe ni la kuadhimisha baba zetu waliochanganya mchanga, Nyerere na mkono mwingine wa Nyerere pamoja na Karume walichanganya mchanga, tunaenda kuadhimisha, tuwape burudani baada ya hapo ya kurudi. Lakini kitu ambacho nimeweza kujifundisha kwenye upande wa nchi yetu, tayari tumeanza kutanuka kisoka kwamba mtu sahihi wa kumpeleka kule ni yule ambaye ni ruza. Sisi hatuwezi tukapotezewa muda na kombe lile. Ndio maana waliona tu wala hawa wana kazi kubwa sana, wamecheza Mamelodi, wanachukua ubingwa baki tu baki na wana jukumu kubwa, wana wachezaji professional mle ndani, wakina Aziz Ki, wakina Pacome. Hivi kweli mvukishe maji kwa ajili ya kombe la Mapinduzi? Wameona hapana, waache tu wapumzike kutokana na quality na ukubwa wa timu ulionayo.
Shukrani.
Asante sana.
Anafunga goli kweli. Tokea ameanza kufunga lipi unaliona goli lake la kawaida, lipi hata limoja? Joseph Guede akifunga amefunga. Na nilishawaambia akifunga sio Guede, ni Gide. Kwa hiyo tumepewa alama 3 na Joseph Gide.
Mbio za ubingwa sasa, watu hapo visiwani Zanzibar mnatamani wakirejea wakute tayari mshatangaza ubingwa.
Ya, itapendeza. Unajua tuliwaambia waende wakatuwakilishe. Nilikwambia mashindano ambayo Yanga hatushiriki hata kama ni hii ligi kuu ya NBC. Kama Yanga tutashuka daraja au tutatolewa kwa kukosa vigezo, basi hayo mashindano yanakosa yanakuwa sio competitive. Nadhani wewe mwenyewe umeona watu wamecheza mechi moja tu wameshafika finali. Sijai kuona mashindano eti mtu ameshinda mechi moja ameshaenda finali.
Kama ni ngao ya jamii watuambie, lakini kikombe cha mpira wa miguu cha kushangilia mechi mbili huwezi ukaenda ukawa umeenda finali, umefunga moja eti ushafika finali. Kwa nadhani acha warukeruke huko, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Mabingwa ni sisi. Leo tumechukua alama tatu muhimu. Mchezo unaokuja ni Mashujaa pale Kigoma, like Tanganyika. Sasa pale ndo tunaenda kupiga pira ubingwa, sio tena pira pointi tatu. Pira ubingwa pale like Tanganyika. Yaani saizi Yanga hatutaki kuwapa 5G mkaongea sana Yanga wakatili. Saizi tunashinda, tunakusanya alama, tunausogelea ubingwa wetu. Walioenda kutalii huko, unajua uzuri wa haya mashindano walioyaunda kuwapa watu faraja, wamekutana timu mbili ambazo zote hazina furaha msimu huu. Sasa leo jioni ndio tutajua nani anaenda kumaliza msimu bila furaha. Lakini kama Azam atashinda, sidhani kama itakuwa mwisho wa madunduka. Wana kikombe chao kile kinaitwa sijui nini Sports, sijui Super Cup, sijui Simba Sports Cup. Nadhani wakikoka sasa kule Zanzibar, wakikosa kombe, wakija hapa watakuja na idea ya Simba Sports Cup.
Imekufurahisha kusikia stori za Benchika?
Yes, imenifurahisha sana sana sana. Ukiacha Ubonto Butho jana kukafiniwa, story nyingine leo nifurahisha ni hiyo. Ya story za Benchika zinanivutia sana. Unajua mimi napenda kuwaona Simba wako katika hali, mara hawana kocha, mara kocha wa viungo sijui anaumwa, mara sijui mchezaji katoroka kambini. Ndio taarifa nazipenda kutoka Simba. Kwa hiyo naposikia Benchika anataka kufungiwa virago, lazima nifurahi ndugu yangu. Umewaona jana Ubuntu Botho? Umewaona lakini? Zile ni laana. Wazee sio tu Jangwani, wazee mpaka Pretoria South Africa. Yaani wale tuko nao. Yaani wale wametoka CAF Champions League wametolewa. Dhuluma zile zinaendelea kuwatafuna. Tunaenda kwenye ligi. Kwenye ligi sasa zile alama zisiwadanganye kama anaweza akachukua ubingwa. Sisi tushamwandaa bingwa wetu ni Kaizer Chiefs au Orlando Pirates. Kama wao watashindwa hata Cape Town atakuja kuchukua ubingwa. Yaani wale tupo nao mpaka waombe radhi. So wanajifanya mpira hujaingia. Wajana vipi? Wajana ilibaki kidogo tu uchane nyavu. Sasa dawa yao sasa hizi ni unawafunga, unatoboa na nyavu mbele ya mashabiki zao watu Na Esperance ametangulia tu. Yanga ndo dozi tunakwenda kumpa msimu unaokuja. Msimu unaokuja wa mashindano CAF Champions League. Ile draw ilivyokuwa ya kifamilia, unashangaa pap kimevutwa, uelewi kimetoka wapi Mamelodi. Tunaomba msimu ujao draw ichezeshwe vile vile, Yanga tucheze na Mamelodi. Bado tuna hasira nao. Esperance kalipa tu, bado sisi wenyewe kulipa kisasi chenyewe.
Lasiboni wanasema timu inomtoa Simba ndio inaenda kuchukua kombe.
Hizo ni assumption tu. Ni kama umtoe Madrid useme unaenda kuchukua ubingwa wakati kuna wapinzani wengine. Imetokea tu bahati kwa Ahali kumfunga Mazembe, goli la Mazembe la mapema lililokataliwa kwenye VAR, nadhani liliwatoa mchezoni wakaingia kwenye mtego wa Ahali wakaconcede magoli matatu. Lakini sio kwamba Mazembe ni timu mbovu. Mazembe anaweza akamfunga Simba home and away. Mazembe anaweza akanitoa jasho mimi. Kwa hiyo nadhani tuheshimu kwanza klasi ya Mazembe kabla ya kusema sijui eti Simba akitolewa na mtu huyo mtu anafika fainali. Hapana, huo ni uongo wa hali ya juu. Mbona walitolewa na Ahali hapa African Football League, tukaona fainali ameenda kucheza Wydad Casablanca na Mamelodi kama sikosei. Kwa nadhani hizo ni assumption tu za kujifariji na timu lao bovu lililokuwa visiwani Zanzibar. Na uzuri leo umeona wapenda soka tulikuwepo kiwanjani. Hakuna mtu alikuwa anatukana, hakuna mtu alikuwa anatoa lugha ya matusi. Nadhani vibaka wote na sungusungu wote wako Zanzibar, mashabiki wa mpira wa miguu tumebaki Tanzania bara.
Kwa hiyo Benchika una nini la kumwambia?
Sina lolote la kumwambia zaidi aendelee kuvua kofia tuone kipara chake. Kinafurahisha. Unajua kuna kocha hapa ana nywele, hapa ana nywele, hapa mara sijui sakafu. Sisi tunapenda kumuona Benchika.